Bana, yes, ilikuwa ni aje bwana. Hii kesi imekuwa ngumu mpaka sasa kuweza kuiamua, na mashabiki pekee ndo watu ambao wataamua kulisemea hili swala kama liko sawa ama haliko sawa. Hapa nazungumzia story ambayo inamhusu Mbosso Khan Mshedede ambaye bwana King of Power Power naishiwa power. E bwana, hii power kidogo imetaka kuwafanya watu waishiwe power pia, kwa sababu kumeleta gumzo kidogo kupitia mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu mara baada ya kuona ile video clip ambayo inamuonesha Diamondplatnumz akiwa studio pamoja na Mbosso mwenyewe na Estukizi na baadhi ya watu wengine ambao kitengeneza wimbo wa Power, lakini mara baada ya Diamond kuonekana anaingiza ile melody ya pale na ama sijui penzi chupa la bia.
Nina, na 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 nina, uma, nini, na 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 ni.
Kwa hiyo ikaleta maswali mengi sana mitandaoni kwamba bana Diamond amehusika, Mbosso hajasema chochote na nini, lakini big story ni kwamba kuna baadhi ya watu wakapokea hiyo story kiutofauti kabisa, maana kuna baadhi ya walimwengu wanasema kwa nini waposti klipu hiyo mara baada ya wimbo wa Power kubust ama kufanya vizuri kila kona ya music industry, au sio? Maana mpaka sasa hivi nazungumza naye wimbo na takriban viewers 21 na something hivi milioni ukiwa una kama mwezi tu hivi, sio kawaida pia, hususan kwa Mbosso Khan na kwa msanii ambaye ndo soon ametoka katika lebo kubwa ya mziki Wasafi. Kuna wengine wanasema bwana Baba Levo amezingua kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kuportray huu mchongo na watu kuhisi kwamba pengine amehusika ama ametumwa na bosi wake Diamondplatnumz ili bwana lengo na madhumuni kumdestroy Mbosso kidogo, kuonekana mnyonge kwamba kuna namna anasaidiwa sana sana sana. Maswali haya bana yakarudisha siku nyuma ama miaka kadhaa nyuma, kipindi ambacho lebo WCB Wasafi bado Rich Mavoko na Harmonize wapo ndani na ulikuwa unatengeneza wimbo wa Diamondplatnumz na Jah Prayzah, ile watola mari yule, au sio? Pale ilikuwa inaonekana studio Harmonize na Rich Mavoko walikuwa wakijaribu kumuingizia mashairi pamoja na melody aliyekuwa bosi wao wa zamani Diamondplatnumz, na mbona haikuonekana kama labda wamesaidiwa kama vile ambavyo sasa hivi wamejaribu kuonesha kuna namna labda Mbosso sijui amesaidiwa kwenye EP yake. Lakini bwana Simba Diamondplatnumz yeye mwenyewe bwana kupitia mtandao wake wa Instagram Insta story ameposti ya kwamba kwa sasa hivi ikiwa kuna swala lolote ambalo linamhusu yeye na hajaliongelea yeye mwenyewe basi lipuuzwe, na ukiliamini ama ukilisikiliza basi hapo ni shauri yako wewe mwenyewe, yeye hahusiki, kwa sababu jambo lilikuwa linamhusu yeye, basi yeye mwenyewe atalitolea ufafanuzi na sio kutolewa ufafanuzi na mtu yoyote yule au chawa wa aina yoyote. Pia ikazua maswali wengine, Diamond bwana, mbona kama yeye ndo ulimtuma bwana, alafu sasa hivi ile umeona mkubwa Mbosso hujajibu chochote, unajirudi mkubwa. Wengine bwana, Diamond uko sahihi, kwa sababu kusemewa semewa muda mwingine watu wanajaribu kutengenezea matabaka kati yako na watu wengine ambao pengine sio maadui zako wala nini, kwa sababu Mbosso ni msanii ambaye ametoka free, kila mmoja amesema hivyo, na hakujawahi kutokea sintofahamu yoyote kati ya Mbosso na Diamondplatnumz, na hii ni kwa mara ya kwanza. E bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Wakati hapa tunasubiria time ya Lava Lava tarehe 15. Barito Mr Story bwana, endelea kusubscribe, like na comment. Kwa hakika utakuwa unaniheshimisha vyema sana ukiwa una share hizi story ili ziweze kuwafikia watu wengi wengi zaidi. Toshe kusema power power, aishiwa power.